Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTV. Don't forget to subscribe.
Ya birthday ya Aunty Lulu na niko na Nyori hapa, Nyori the Dancer. Wengi wanakufahamu kama nani Nyori?
Kama Nyori Piano au Afande wa Mapiano.
Afande wa Mapiano.
Yeah.
Hivi wewe ilikuwa Afande wa Mapiano ile namna unavyovaa au vipi?
Ile ni idea tu ambayo ilikuja tu nikaamua niifanye. Nilijaribu lakini ikatiki. Nilikuwa na watu wanapenda, kwa hiyo ikabidi niue.
Umewahi kufanya kazi na Nandy?
Nani?
Nandy.
Nandy. Yeah. Nilifanya naye kazi, alinipa nyimbo nifanye challenge.
Okay. By the way, hongera sana. Wewe ni msanii, wewe ni dancer pekee ambaye umeweza, okay. Wewe ni dancer pekee ambaye umeweza kufanya kazi na Diamond, umefanya kazi na Alikiba, umefanya kazi na Zuchu, umefanya kazi pia na Nandy. Unadhani nini kilikufanya ukapata chance ya kufanya na wote hawa?
Nahisi ni kwa sababu nafanya kitu kizuri na alipenda kwa sababu nafanya kitu na, yani kitu ambacho nilikuwa nakifanya walikipenda, sio mmoja, sio Diamond, sio Alikiba, sio nani, sio wote walikuwa wamependa. Ya, huu udogo ana kitu. Kwa hiyo kwenye upande wangu ananifaa, kwa hiyo kwenye upande wako mimi nakufaa, kwenye upande huu anamfaa, kwenye upande wa mtu mwingine anamfaa. Kila mtu kiupande wake.
Okay.
Kwa hiyo aliona kabisa huyu dogo ana kitu kiupande wangu, kiupande wa fulani hivi.
Okay. Huoni kama kinamna fulani kuna watu ambao wanajiuliza hivi huyu jamaa ana mkataba sehemu au vipi? Mbona kama anaonekana kote kote anafanya tu kazi? Yani hii inaleta mashaka kinamna moja ama nyingine. It means kwamba wewe una mkataba na record label yoyote, na pindi wanapokutaka inakuwaje hadi unakuwa unafanya nao kazi?
Sina mkataba na lebo yoyote. Mimi niko mwenyewe kama nilivyo yani. Ila sina mkataba na mtu yoyote. Ambao na mkataba huu ndio huu mkataba wa kufanya kazi kuanzia leo. Na mimi nikipata kazi kwa mtu mwingine nafanya.
Okay.
Nikipata kazi kwa huyu nafanya.
Okay, lakini tokeo umeanza kufanya kazi na Diamond na Alikiba na Zuchu na Nandy, hakuna yoyote ambaye ashawahi kukuelezea masuala ya mkataba, labda kupata saini yako wewe chini yake?
Imekuja soon juzi kati tu hapo. Ila bado sija saini, ila Mungu akisaidia huu mwaka tunaweza tukasaini.
Unadhani kipi ambacho kimekufanya usiwe haraka kusaini?
Sijajua kutokana na lazima tuangaliane bwana. Hawezi kukurupuka tu mkataba unakuja unasaini. Hiyo swala ni uongo. Kwa hiyo inabidi utulie, ufikirie na mwenyewe kwanza afikirie, japokuwa yeye mwenyewe atasema wewe saini, ila mwenyewe inabidi kwanza nitulie niangalie mambo yapo.
Okay.
Yeah.
Hivi WCB wanataka saini yako Kings au The African Princess Records?
Ni no comment tu blaza. Yeah, ila ikitokea wote mtaona.
Okay, no comment.
Itokea ndio itokea nimesha saini pale. Mwenyewe nitatangaza mbona. Na kwa sababu nitakuwa nimefurahi sana.
Okay.
Ya kwa mtaona.
Haijawahi kutokea kipindi umetoka kwa huyu kwenda kwa huyu akataka kujua siri ya upande fulani labda kutoka kwako kwamba pindi umefanya kazi na mtu fulani ilikuwaje, kuna nini uliona?
Wale siri zao kila mtu anajua siri ya mwenzie pale. Mimi kwa sababu mimi nimecheza huku nimecheza huku. Ila wote yani wanajua, kila mtu anajua siri ya mwenzie hapa kati.
Kwa Alikiba na Diamond wanajuana siri zao.
Wote wanajua, kila mtu anajua siri za kila mtu. Ila sijui sasa kama katika Diamond na Alikiba hapo sijui, ila kila mtu ninavyojua mimi, kila mtu anajua siri ya mwenzie. Kwa hiyo ndio maana hata aje ile kufuatilia kwamba yule kule yuko vipi.
Lakini nadhani kati ya Alikiba na Diamond nani angekuwa bosi wako ungenenepa haswa, ungeenjoy sana?
Ni Diamond.
Diamond.
Diamond analipa vizuri yani. Mimi nimefanya naye kazi kwa muda mchache. Ila nimebadilika, yani kuna mabadiliko fulani hivi nimepata. Yeah.
Na kuna watu ambao wanajua kufanya kazi na Alikiba na Diamond sio mchezo. Wengine wanatarajia labda sasa hivi utakuwa unatembelea gari fulani hivi ya kifahari, labda una maisha level nyingine. Maisha yako yako vipi Nyori?
Mimi maisha yangu ni ya kawaida tu blaza. Sijawahi kuonekana kama mimi nina maisha fulani, maisha yangu mimi ni ya kawaida. Na muda ukishafika muda kwamba Nyori amiliki gari zuri, Mungu yupo bwana. Muda ukifika nitamiliki.
Okay.
So yeah, kwamba
Mara ya mwisho mnaenda kufanya show Zanzibar, ulikuwepo wewe kwenye ile show ya Diamond Platnumz ya ufunguzi wa Mapinduzi Cup.
ndio.
Una nini ambacho ulikiona cha tofauti katika ile show na ile michuano katika kuifungua?
Yani kiukweli jamaa, yani kiukweli Diamond ni mtu mwingine na aliua sana katika ile show. Mimi sijawahi kupanda show na Diamond kama vile, sijawahi. Hiyo ndio migoma yangu ya kwanza. Ila huko nyuma kwenye stage zingine za kawaida tumepanda sana nini tumeua. Ila jamaa ni mtu mwingine yule jamaa, ana maua yake yani, ape maua yake.
Hivi ni kweli Diamond na Zuchu ni wapenzi?
Yeah, ni mtu na mkewe wale.
Ni mtu na mkewe. Wewe umeshuhudia kabisa.
Yeah. Shemeji yangu ule.
Okay.
Yeah.
Pale katika madancer za WCB kuna mabebes fulani wazuri wazuri sana hivi. Nyori, hujawahi kupata hata mchumba pale ukaona kwamba huu unaweza nikawa?
WCB hamna dansa wa kike.
Hamna dancer wa kike WCB?
Unazungumzia kina Angel Nyigu?
Njoo.
Wale Angel na boyfriend wake, yule mwingine. Yaani kila mtu pale ana boyfriend wake. Wote wanne wale, sio wanne. Sisi tupo wanne, wenyewe wako wanne.
Sawa.
Wale kila mtu ana girlfriend wake, si bwana wake pale, kila mtu ana mtu wake. Yeah.
Okay. Hivi wazazi wako wamewahi kufaidi kipaji chako wewe Nyori?
Yeah.
Umewahi kufanya nini? Umewahi kufanyia nini cha special?
Mamangu mimi anakijua mwenyewe, ila mimi nilivyokuwa kabla hapa, kabla ya kuwa hivi, mimi mamangu tulikuwa tukubaliani, yani kuna utofauti fulani. Ila baada ya kupambana kujua mimi nini nafanya, mambo yakatiki. Ya, mimi nilimuonyesha hii, nikasema nisongelee mdomo. Ushaona? Nisongelee mdomo.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikaongelea vitendo. Baada ya kufanya kwa vitendo, mambo yakawa fresh mzee wangu.
Okay, pindi umefanya kazi na Alikiba, tabia yake ipi ilikuvutia zaidi?
Yule jamaa ni mpole, haongei. Mwaga, ila ni anacheka na kila mtu. Anaweza ukaja location akakaa tu anavuta shisha, ukaamua naye uvute, hana noma, anakukaribisha na unakaa, mnakaa kama familia.
Okay. Kwa experience yako wewe uliona kati ya Zuchu na Nandy, nani kwenye stage anacheza sana?
Zuchu anacheza. Zuchu anacheza kwa sababu ni hata mazoezini tunakuaga naye na anacheza fresh. Nandy kucheza so ile.
Unaweza kunitajia jina moja la dancer wa Alikiba unalojua?
Wale jamaa si wajui.
Lakini umewahi kufanya kazi pamoja.
Ya, ila tumeshacheza tukapanda stage moja pale Coco Beach nakumbuka siku ile. Ila majina yao najua kwa sura, ila kwa majina da amenikimbia kidogo.
2023, moja ya ngoma ambayo ilikupa shavu kubwa ni ngoma gani?
Huku.
Huku. Ilikupa shavu kubwa sana na ikakufanya uende level nyingine, au sio?
Ya, ila iloanza ni ya Zuchu. Ya kwanza kabisa ni ya Marioo. Ile supu. Ya pili ya Zuchu, ya tatu hapo huku.
Okay. Kwa mafanikio ambayo ngoma ilikupa kwa ukubwa wa jina, vipi kimaokoto pia ilikuwa hivyo hivyo?
Kwa Zuchu ni maokoto alikopo ni sawa sawa na kazi. Na kwa Alikiba pia alikopo ni sio sana sawa sana na kazi. Kwamba kazi ilionekana ni kubwa lakini mazingira yalikuwa ni madogo kidogo. Ila ilikuwa ni fresh.
Okay. Mara ya mwisho nakucheki kwamba nataka kufanya kazi tena ilikuwa lini?
Hakunicheki yeye, kuna jamaa alimtuma ndo akanicheki. Jina lake yeye nimesahau kidogo. Yeye ndo alonicheki. Oh, anakuaje njoo sehemu fulani hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ndo hapo tulivyokuwa tumeanza tukayafanya kazi tukaua.
Okay.
Yeah.
Unaweza ukaa muda gani bila kudance na ukawa uko fresh?
Siwezi. Yaani leo nikakaa nyumbani hivi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Ila jioni lazima nitafute sehemu nikacheze. Yaani nicheze tu kidogo.
Okay. Maswali? Asante sana Nyori.
Haina noma mzee wangu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.